Waziri Harun la kiapo kwa umuhimu wa kazi yenu, na nilikuwa nanong'ona na Waziri Jenista, nikaambia Waziri Jenista, hawa watu kwa umuhimu wa kazi yao ni kweli wanapaswa kula kiapo, ingawa kiapo hakihakikishi kila kitu. Kuna wengine wanakula kiapo lakini wakiingia maofisini wanafanya kinyume na kiapo walichokula. Lakini nataka niwaambie wale wote wanaokwenda kinyume na kiapo walichokula hawafiki pazuri, hawafiki pazuri, wanamdhihaki Mungu. Maki anakula kiapo akiwa ameshika kitabu anachokiamini, lakini anakula kiapo kinyume nyume. Anakula kiapo hapa, akifika ofisini anafanya anayoyataka, hafiki pazuri. Kwa hiyo nadhani nakubaliana na wazo la Waziri Harun kwamba tuwapishane. Sasa nikamwambia mkutano wa mwakani, nikamuuliza hivi walisha ni watonye? Nikawauliza hivi hawa Trumpa walishafanya mkutano Zanzibar? Akaniambia hawajawahi, hawajawahi. Tukaangalia kalenda ya mwakani 2023. Nikamwambia hivi na kuelekeza Trumpa na TAPSEA tuwachanganye wote pamoja wafanye mkutano mkubwa pale Zanzibar. Pale Zanzibar, na kwa maana hiyo huo ndio utakuwa mkutano wetu wa kulishana kiapo. Mtakula kiapo pale, wa Zanzibar, wa huku, wote mtakutana pale, fanye mkutano wenu, mkubaliane, tulishane kiapo pale. Inshallah kwenye uhai na uzima na salama, na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo waziri, anza kulishughulikia, mawaziri wawili, anzeni kujipanga sasa. Huo ni ugeni mkubwa sana, ni ugeni mkubwa sana. Kwa hiyo anzeni kujipanga kuanzia sasa. Mwezi gani tutajulishana tukifika mwakani, tutakapoandaa mkutano wa aina hiyo. Nimepokea pia ombi lenu la kituo cha maarifa, lakini nilikuwa nafikiria sawa, tutakiweka pale Dodoma, lakini watu wa kutoka engo mbalimbali watafaidikaje na kile kituo cha Dodoma? Kwa sababu ni kimoja, ni resource center. Resource center maana yake mkikwazwa huko unakwenda kutafuta maarifa mengine, unaingia kutafuta maarifa mengine. Sasa kikiwepo kimoja tu Dodoma itakuwa hakijasaidia sana, lakini kinaweza kikasaidia. Sasa nimeambiwa hapa kunatakiwa eneo na fedha. Sasa nimwambie mwenyekiti, njoo kesho Dodoma nakupa kiwanja, wewe nenda katafute fedha. Kiwanja Dodoma hata kesho kitatoka. Katafuteni fedha mjenge. Msije mkanirudia, unajua mwana Trump mwenzetu kiwanja tumepata, lakini kwa hiyo tunaomba mama, we mwana Trump utusaidie. Mimi mwana Trump mchango wangu kiwanja. Sasa wengine katafuteni fedha tujenge. Sawa ndugu zangu, waheshimiwa viongozi na wana Trump, niwasisitize pia waajiri. Ndugu yangu Susan yuko hapa kutoka private sector na waajiri wa serikali ndio sisi. Nijisisitize mimi, niwasisitize na private sector, matumizi ya teknolojia katika utunzaji wa kumbukumbu na kuboresha mazingira ya kazi ya watunza kumbukumbu kwa kupunguza mirundikano katika vyumba vya masjala. Hivyo ninaziasa sekta za umma na binafsi kuhimiza matumizi ya teknolojia katika utunzaji wa kumbukumbu. Na kwa kweli akija mtu kutoka nje leo anakwenda kwenye masjala kuulizia kitu ya ardhi kwa mfano, anaulizia ardhi iliyoko mkoa fulani, unamwambia aidha nenda njoo kesho tukalitafute faili, au kaa pale baada ya masaa mawili faili tutakuwa tumeliona kama lipo, kama halipo ndo halipo.
Mpaka uingie kwenye makabati utafute mkoa gani, Arusha. Arusha wapi? Sakina. Pe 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 pe, pengine lishachomolewa, pengine halipo. Lakini ukiweka kwenye kompyuta, akija mtu kukuuliza, unavuta tu Arusha pap pap Sakina, inateremka, unamwambia kwamba kiwanja hicho ni mali ya huyu, ina hati namba hii, alipewa tarehe hii. Kwa hiyo unataka nini? Kubadilisha hati au kununua eneo? Kama unanunua eneo, huyu ndiye mmiliki halali. Kama unabadilisha nini, lete karatasi zina hizi. Hivyo inakuwa rahisi zaidi kuliko ile method yetu sisi ya kizamani. Ingia huko, uzuri tukua wadogo, akili ziko sharp, unapata haraka haraka. Lakini ingekuwa sasa hivi ndo natunza masijala, shughuli ingekuwepo. Shughuli ingekuwepo. Kwa hiyo nisisitize matumizi ya teknolojia katika kuweka kumbukumbu na nyaraka. Ndugu mwenyekiti, wana Trump, mabibi na mabwana, kwa kumalizia, nitoe tena shukrani zangu za dhati kwa juhudi zinazofanywa na chama hiki katika kuendeleza ustawi na utendaji kazi makini maofisini, ndani ya serikali na katika sekta binafsi. Kwa upande wa serikali, ninaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa chama chetu katika kuhakikisha malengo yetu yanafanikiwa. Lakini nikisema hivyo serikalini, niombe hivyo hivyo private sector. Susan, beba huo ujumbe nao, mwambie private sector kutoa umuhimu kwa kada hii. Unajua, tunaposema haya madaraja yamepandishwa, watu wanaanzana juu huku mpaka wakifika hapa katikati pesa imeisha. Kwa hiyo huku chini watunza nani, watunza nani, nyi subirini. Inapokuja sijui kitu gani, labda nyongeza ile ya kima cha chini ndio inaanza huku, ikifika hapa katikati imekatika, huku juu hatupati kitu. Lakini tunapopandisha madaraja, tunapopandisha vyeo, sijui tunapofanya nini, watu wanaanza juu kwenda chini, ikifika katikati hela imeisha, nyie mnasubiri. Sasa wito kwa wangu kwenu, Wizara ya Utumishi, lakini na serikali kwa ujumla, tunapotoa madaraja kama ulivyosema, waangaliwe hawa ndio wanaotuwezesha, ndio wanaotuwezesha kufanya kazi zetu. Bila wao, lete faili hili, hebu nipe kumbukumbu ipi, hebu lete kile. Kama havipo, tuna kazi jamani? Hatuna. Utafanya kazi kwa kumbukumbu, lakini huna ushahidi. Kwa hiyo niombe sana waangaliwe. Sasa baada ya kusema hayo, ninayo furaha kutamka kwamba mkutano wa 10 wa kitaaluma wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania kwa mwaka 2022 sasa umefunguliwa rasmi.
Makofi mengi na.